E bana, sifa kubwa ya wabongo kaa sisi ni kutupa picha tu, halafu kuhusiana maneno tuachie sisi hiyo kazi. Kuna nyakati walisema haiwezekani Aziz Ki, mchezaji kutoka Young Africans, kuweza kudate na mtu kaa Hamisa Mobetto, na kuna nyakati pia rumors kawa nyingi sana kwamba Azizi anatumika tu yule, kuna inchaji mwenyewe pale Young Africans ndio anaingoa ile pisi, na maneno yakawa ni mengi sana. Hatimaye miezi kadhaa mbele tumeshuhudia Aziz Ki kutoka Young Africans akifanikiwa kufunga pingu za maisha na mwanamitindo maarufu kabisa nchini Hamisa Mobetto. Imekuwa ni moja kati ya stori kubwa sana nchini, na imekuwa ni moja kati ya stori ambayo ina funzo, ina mapambano ndani yake na inazungumza vitu vingi sana. Yaani kuna nyakati hautakiwi kukata tamaa, haijalishi ni nyakati zipi umepitia katika mahusiano, kuna pahala tu Mwenyezi Mungu amekuwekea, na ikifika time mambo yote yatakuwa mazuri kabisa. Niliona juzi wakati jamaa anakabidhi mahari, unaambiwa kama milioni 30 hivi na ng'ombe kadhaa wameweza kutoka mfukoni mwake. Sasa wakati ile moment ya kukutana na mshikaji Hamisa, kuna chozi fulani alitoa. Nikalitafsiri kwa vitu vingi sana lile chozi. Kwanza, katika mahusiano ambayo Hamisa amepitia yamekuwa na ups and down nyingi sana. Hebu fikiria mahusiano yake na Majizo yaliishia wapi? Wakafanikiwa kupata mtoto na mwisho wa siku Majizo huyu hapa na mke wake ndani na maisha yanaendelea. Fikiria mahusiano yake na Diamond Platnumz, wakafanikiwa kupata mtoto, japo mpaka sasa hii mtoto bado imekuwa ni kizungumkuti kati yao. Na kuna nyakati kama unakumbuka zilivuja hadi voice note Hamisa akipambana ili kumkamata Diamond Platnumz, yani kwamba huyu awe wa kwangu, huyu anioe na vitu kama hizo. Emfikiria mahusiano ya Hamisa na mshikaji mmoja hapa katikati ambayo alikuwa noma kabisa. Kuna time alikuja Bongo ile mshikaji akaandaliwa msafara fulani hivyo mapokezi na vitu kama hizo. Mahusiano yale yaliishia wapi? Kwa hiyo ukifikiria mambo yote ambayo Hamisa amepitia, unaona thamani ya lile chozi ambalo amelitoa pale juzi kati, kwamba yo, licha ya yote ambayo nimepitia, hatimaye mimi naenda kuwa mke wa mtu. The same kwa Aziz Ki. Na achana na story za sijui mama yake Aziz Ki, sijui meneja wake Aziz Ki, sijui familia Aziz Ki. Hizo story zote mimi sio vitu vyangu hivyo, na achana nazo. Lakini nakusanua tu kwamba Aziz Ki, mchezaji kutoka Young Africans, anaingia kwenye rekodi kati ya wachezaji wachache Afrika ambao walifanikiwa kuoa watu maarufu kwa nyakati ambazo wapo kwenye peak. Sijui unaelewa huu mchongo. Na kukumbusha mtu kama Hamadi Waziri Tajiri, kuna nyakati alifanikiwa kumuoa Esha Buheti, mwigizaji maarufu na mfanyabiashara wa chakula huyu, noma kabisa ilikuwa. Lakini pia mtu kama Haruna Niyonzima, kuna nyakati alimuoa pia mke wa pili na kuzaa naye mpaka mtoto, mwigizaji wa tamthilia ya Huba ambaye anajulikana kama Doris. Yes, unaikumbuka hiyo ndoa. Najua unaikumbuka hii. Kama uikumbuki na kukumbusha. Kuna nyakati muigizaji kutoka nchini Tanzania na wakati yupo kwenye piki yake wa moto kabisa, Irene Uwoya alifanikiwa kuolewa na marehemu Justin Ndikumana. Japo Ndikumana alikuwa anachezea ligi kuu kutoka nchini Rwanda na kwenye nyakati zile alikuwa katika klabu ya Rayon Sports ya Rwanda pale. By the way, ameshatangulia mbele ya haki, rest in peace, lakini ni moja kati ya watu ambao walifanikiwa kuwaoa watu maarufu kwa nyakati ambazo bado wapo kwenye piki ile ile yani. Kwa hiyo Aziz Ki anaungana na watu kaa hao, na of course mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza kwa siku hii ya leo, lakini naomba tu nimtakie Aziz Ki na Hamisa Mobetto ndoa yenye baraka. Hata ikifika time Aziz ya kusepa nchini akaenda kuvitumikia vitabu vingine kwingineko huko, basi aondoke na dada yetu yani, kwa sababu sasa yule ni shemeji wa taifa. Sijui unaelewa mchongo. Bana, mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga. Tusiishi kwa kukariri. Yaani hata wewe unaweza ukachukua pisikali nyakati yoyote ile. Kila kitu kina wakati wake mzee.